Ama baada ya yote, wapenzi watizamaji, tukumbushane leo afya yetu dhidi ya maradhi ambayo kwa Kiingereza wanayaita ulcers, maradhi ya madonda ya tumbo, vidonda vya tumbo na athari zake na dawa zake. Maradhi ya vidonda vya tumbo yana alama nyingi sana. Miongoni mwa alama ni kuumwa na tumbo. Ukila baadhi ya vitu kama vikali, vitu vya ndimu, vitu vya ugwadu au pilipili, unakuta tumbo linakuuma. Au kila vitu kama maharage, tumbo linauma. Hii ni alama ya vidonda vya tumbo. Lakini alama nyingine katika alama nyingi, kushikwa na kiungulia kikali sana, kinauma mpaka mgongoni. Kiungulia kwa kweli kinanyima raha. Hiyo ni alama kwamba we ni mwathirika wa vidonda vya tumbo. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine hawajui. Lakini pia tumbo kujaa gesi mpaka likawa gumu, na ukilala ukielekea hewani hivi unacheua nusu ufe mara nyingine. Hiyo pia ni athari ya madonda ya tumbo. Lakini pia kuumwa na mgongo ama kiuno ni alama ya vidonda vya tumbo. Lakini pia kula alafu hushibi, unaona tumbo linajaa tu lakini bado njaa iko. Hii ni vidonda vya tumbo. Lakini vikikithiri pia kukosa usingizi, hii ni alama pia ya madonda ya tumbo. Lakini sambamba na yote pia kifua kubana na kuuma, kama kuna madonda kifuani, hii yote bado ni katika alama ya vidonda vya tumbo. Lakini pia kizunguzungu, mara nyingine mpaka kutema povu, acidities, na kuzimia kabisa, hii ni athari ya madonda ya tumbo. Lakini kukosa raha na mwanaume kupoteza hamu ya kupoteza nguvu na appetite ya tendo la ndoa, hii yote ni athari ya madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo vikikithiri vinaleta majanga mengi sana mwilini. Mtu anaweza akaishiwa mpaka na maji sababu ya madonda, na kukosa hamu ya chakula pia ni katika alama ya madonda ya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kukosa choo sahihi. Mtu mwenye gesi hawi mzuri wa tendo, mtu mwenye gesi hana hamu ya kula chakula, lakini mtu mwenye gesi hapati choo kilichokuwa kizuri. Binadamu akiwa hajisaidii sawa sawa, kama ni mwanamke basi anakosa ladha ya tendo la ndoa, anakosa ladha ya chakula, anakosa usingizi. Kama ni mwanaume anakosa vyote, lakini anakosa pia nguvu za kiume. Sambamba na hilo basi, mtu kupata choo kigumu mara kwa mara kwa sababu ya madonda ya tumbo inasababisha maradhi yanaitwa hemorrhoid, kwa Kiarabu yanaitwa mashakiri albawasir, kwa Kiswahili yanaitwa mgoro. Maradhi ya mgoro ni mtu ambaye akienda kujisaidia choo chake kinatoka na damu, au anatokwa na vipele kule, au ile nyama inamtoka na maumivu makali, mara nyingine mpaka anarudisha na mikono yake. Kuna baadhi ya watu wana bawasiri zinaweza zikaletwa na uzazi au za kiukoo, lakini kuna watu wengine maskini wanakuwa na matatizo ya bawasiri, wanaitibu bawasiri lakini hawajui chanzo chake, kumbe na madonda yanaweza yakasababisha kuleta kesi kama hiyo. Lakini cha hatari zaidi, kule kukiwa na hali ya kupata maumivu sehemu ya kujisaidia, mpaka mtu maumivu yake yanazidi mwisho mpaka kunaoza, kunatoa usaha, kunatengeneza saratani, kunatengeneza kensa. Na kuna baadhi ya watu wallahi wamepata maumivu makali mpaka sehemu ya kujisaidia imefungwa, wanawekewa kimfuko tumboni hapa, wanajisaidia kwa hapa, lakini asilia yake yameanza muda mrefu. Bawasiri inasababishwa na mambo mengi, yajibu antawafuruha. Tuelezane ili tuepukane na maradhi ya bawasiri. Haya maradhi ya bawasiri haya hata yakimtesa mwanaume ni hatari, au yakimtesa mwanamke. Ukishaona wewe kinyama kishaanza kukuchungulia sehemu ya haja, hilo ni tatizo. Bawasiri pia mara nyingine inasababishwa na mtu kukaa kwenye kiti kama hiki muda mrefu sana, kazi za ofisini bila kurelax, hamna kiti cha kwenda hivi wala hivi, Kwa hiyo mtu muda mrefu anakaa mgongo mgongo mpaka baadaye anapata maradhi ya bawasiri. Lakini pia mtu aweza akapata maradhi ya bawasiri kwa kukaa muda mrefu sana chooni bila sababu. Yaani kuna mtu akiingia chooni huona ni starehe, hata kama saa yote sehemu hiyo kuna mashaitani khubuth wal khabaith mal'unin, hao unasubiri nini huko chooni? Kwa hiyo pia mtu kukaa ile kujikaza muda mrefu toilet inaweza ikamsababishia mashaka mabaya kama haya. Lakini pia matatizo mabaya haya Mungu atuepushe nayo, ya kuendea na watu kinyume na maumbile, liwati na madhara. Miongoni mwa madhara inaweza ikamsababishia mtu madonda huko na kuleta madhara ya bawasiri. Mwanamama wewe, mume wako akiwa na tabia hiyo mwambie koma, usifanye, Mwenyezi Mungu akataza jambo kama hili, utakuja kuletea athari iliyokuwepo mbaya sana, inshallah khairi. Na hata wanaume wanaofanyiwa michezo hii waache, watapata athari zilizokuwa mbaya sana, zilizokuwa athari mbaya sana. Kuna watu wanasema haina neno, neno iko, neno iko. Kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu akikataza basi kina mafsada kwa mwanadamu, kina maharibiko. Lazima tukome, tuachane na kitu kama hicho. Kwa hiyo bawasiri ikishika mara ikizidi, isipopata tiba, inaleta maradhi ya saratani ya kensa. Na nimeshakutana na watu ambao washapata maradhi hayo. Nieleze dawa kidogo, lakini kabla ya dawa nieleze kinga ya yote haya. Jambo la mwanzo, ili uepukane na athari za madonda ya tumbo, jitahidi kula kwa wakati. Jitahidi kula kwa wakati. Sisi Waislamu hatuli ila pale tunapokuwa na njaa. Sikusema ule kutwa mara tatu, hiyo ni taratibu ya kibinadamu, lakini taratibu ya Kiislamu hatuli ila pale tunapokuwa tumeshikwa na njaa. Mtu akishikwa na njaa ale. Kuna watu kazi anaweka mbele, hana muda hata wa kula. Hiyo kazi kumbuka inafanywa na kiwiliwili, na hicho kiwiliwili hicho lazima kiwe na siha njema, kiwe na afya. Kwa hiyo mtu azingatie at-ta'am, apate chakula. Sira al-hazan, mtu kuwa na tawila al-fikra, mtu mwenye kufikiria, mwenye kuwa na stress, kufikiria mambo machungu tu, mambo ya kuumiza tu akili yake, pia kunaleta ulcers. Life ndo hii, Mwenyezi Mungu kashaikadiria, matatizo hayaishi. Kwa hiyo kwa usalama wa afya yako usipende kulimpikiza matatizo. Fikiria hata hadithi za kufurahisha. Kama Muislam, fungua masahafu usome. Man arada mu'nisa falqur'ani takfihi. Ukitaka kitulizo cha mawazo, Qur'ani fungua, bismillahir rahmanir rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku. Vile unavyosoma soma, unavyoghani ghani, utasahau. Alafu jichanganye na watu, usikae sehemu ya faragha ukawa mwenye mawazo tu, unatengeneza athari mbaya ya kuharibu afya yako. Lakini jambo la tatu linaloleta ulcers, kula vitu vya gesi sana na makemiko na vitu vikali, huku pia kunaleta ulcers. Lakini kitu chengine ambacho kinaleta ulcers pia vile vile kuchelewa kulala. Usingizi ni tiba na ni ibada. Kwa hiyo usingizi mtu halali mpaka akikaa tu kwa kituo cha dada, yani ndo kishalala hivyo, hana mchana. Mbona unalala sana, umepitishwa kituoni? Umepitiwa na usingizi. Silali bwana usiku, kazi. Hata kama ni tajiri yako huyo anayekusababisha usilale, usikubali. Wa mwili ukiwa haujiwezi hautaki tena. Madonda ya tumbo yanatesa sana ndugu yangu mtizamaji. Kwa hiyo jitahidi sana kulala vile vile kwa wakati, lakini jitahidi kwa siku upate lita 5 za maji. Shurubi water, kunywa maji sana. Pia vile vile afya yako itakuwa vizuri. Lakini mbali ya hivyo, ule vyakula vilivyokuwa bora, tumia matunda, maparachichi, mapapai, ndizi, vitu ambavyo vinalainisha chakula, vinasaidia mmeng'enyo wa chakula, na jitahidi kuwa mtu wa furaha. Inshallah khairi. Ukifuata taratibu hizi madonda yatakuepuka. Kama vidonda vishakupata havikuepuki mpaka uvitibie, na tiba ziko aina mbalimbali. Mfano kama sisi tunao dawa ambayo masha Allah, kwa uwezo wa Allah inasaidia sana na imesaidia watu wengi. Ni dawa ina combine mpaka saratani mpaka bawasiri. Dawa hii inaitwa Mradhu Batnia, lakini sisi tunazo dawa aina tatu za ulcers. Kuna dawa inaitwa Filmida, na kuna dawa inaitwa Majmu'al butuni, na kuna dawa inaitwa amradhu batnia. Leo nimekuja na hii moja tu, na zingine zina umbile kama hii. Hii dawa ni nzuri kwa sababu mimea yake iliyokuwemo humo ni mizuri. Ina mmea wa mremela, ambao mremela ni dawa inayotibu vidonda sana. Mremela kwa jina jingine unaitwa mwegea, una majina mengi of course. Hata wale ambao wapo vijijini wanaendeshaga magari ya ng'ombe, punda wanasukuma, mara nyingi wale punda wanachanika shingoni. Basi vile vidonda kutibiwa kwa haraka, huaga unachukuliwa mremela, unasagwa ule unga wake, anamwagiwa yule himar katika shingo, vile vidonda vinapona. Kwa hiyo ule hata mtu akiwa ana vidonda, vidonda vya toto, vijipu, uchungu, akinyunyiziwa ule unga wao mara moja wanapona. Basi pia sawa bin sawia, mtu ambaye tumboni kuna ulcers, kumekatika, kuna madonda huko, basi akitumia mti ule unasaidia. Lakini mti ule tumeuchanganya na vitu kama tangawizi, zanjabir, jinja. Tangawizi ni mmea ambao unatibu saratani za aina zote. Alafu unaua vimelea mbalimbali, bakteria wengi inaua. Kuna huyu bakteria pylori, huyu hawezi kusteji mbele ya tangawizi. Kwa hiyo pia mmea huu wa jinja pia umewekwa ndani yake, lakini na vitu vingine kama alkasus inakata gesi dakika moja, lakini kama mdalasini ni mmea mzuri sana na una vitamins kadhaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya miti kadhaa imechanganywa kwa formula maalumu. Mtu akitumia hii biidhnillahi alkarimu atajisikia nafuu sana. Lakini katika content kuna baadhi ya mtu hatumii tangawizi, basi kuna dawa zetu zingine haziko na tangawizi, zina mmea kama avocado, parachichi. Parachichi ni mmea ambao unacheza na saratani zote na vidonda. Yaani tunaweza tukasema katika awam, katika mizani ukiweka parachichi na mwegea tunaweza tukasema ni ngoma draw. Maradhi yanayotibiwa na mremela na kokwa hii ya parachichi, habari yake nzito. Na parachichi hizi wacha kununua zilizosagwa, ili vitu upate vyenyewe, saga mwenyewe kwanza, una uhakika. Ninavyozungumza hivi juu kuna pakti nzima ya parachichi iliyosagwa, roba zima kabisa. Kwa hiyo vitu hivi ukisaga mwenyewe habari yake nzito. Na parachichi ziko za aina nyingi vile vile. Kwa hiyo mmea huu ni mzuri. Kwa hiyo ulcers hapa inakoma biidhnillah. Lakini ikiwa ishakuja na matatizo ya bawasiri, bawasiri tumetengeneza dawa zake hizi hapa. Bawasiri mgoro, hemorrhoid. Mmea huu umechanganywa vitu vingi, miongoni mwavyo asanamaki kwa ajili ya kulainisha choo, lakini mbali ya hivyo kuna shimari ndani yake ambao ni mmea mzuri sana ili upate kuresistance sanamaki. Maanake mwingine akiendesha ndo inazidi kuchanika ile bawasiri. Lakini kuna mmea kama hina, huu mti mzuri sana hina kwa madonda ya tumbo, lakini hina inasaidia pia vile vile kutibu mgoro. Lakini na dawa kadhaa wa kadhaa zimechanganywa humo. Dawa imeleta majibu mazuri sana kwa watu wa bawasiri. Lakini pia kuna mafuta haya mtu lazima apake kule kwenye vidonda ili ipate kukimbia na kurudi. Albawasiri hii ni ya kwanza, lakini tunao bawasiri nyingine pia inaitwa dhanqal julus. Dhanqal dhiki ya kukaa, kwa sababu mtu mwenye bawasiri akikaa hawezi kukaa kama mimi hivi. Utamkuta mtu mwenye bawasiri, utamkuta anakaa upande hivi, anapata shida, anaumia. Na ile ikimshika mtu atakula hawezi, utamuonea huruma. Inshallah khairi, umetumia dawa nyingi sana za bawasiri, njoo. Usione aibu ndugu yangu. Mficha uchi wanasema hazai, au mficha maradhi kifo humuumbua hivi hivi. Maana mwingine anaona da shekhe, da na maradhi lakini naona inantia nini, sema basi hasemi. Akija kusema umembana, anaona kinyama kimechungulia, akijisaidia usema ili upate kuopolewa. Haya ni maradhi yapo, tena yapo sana. Na haya maradhi yapo kwa kasi kweli kweli. Lakini pia tara kama imeshaanza saratani sasa, maumivu yamezidi, basi hii dawa tuliiweka kwa ajili ya saratani. Kuna mmea mstafeli unatibu kensa zote, lakini kuna mmea tangawizi unatibu kensa zote.
Tangawizi mstafeli inatibu kensa ya titi, kensa ya tezi dume, prostate, sawa, kensa ya shingo ya kizazi, kensa ya damu, lakini pia na kensa ya hemorrhoid inasaidia, na kensa ya ngozi. Hii dawa hii sisemei sana, lakini ishatolewa ushuhuda kwa masala ya saratani, na nishawahi kuwapa watu kadhaa. Mtu ana matatizo, ulimi unaoza, amekatwa kinyama, amepimwa, akaonekana pia ana saratani, imesaidia. Ni mchanganyiko wa vitu kadhaa, sijaja tu na ile formula yake nikakumbuka vyote, lakini nakumbuka tangawizi imo, nakumbuka mstafeli umo, nakumbuka mwegea. Tena hii sio hivyo tu, inatibu mpaka vimbe za aina yote na sukari na figo na ini. Hii inatibu pia yote. Kwa hiyo mwenye kesi ya madonda yote hivi utapoa inshallah. Naomba nikome hapo ndugu waandishi, baada ya kuwaeleza Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba afya zetu tuzilinde, lakini mkiwa mmepata athari, hata watu wa kanisa inshallah hizi dawa ziko. Uislamu unawafaa watu wote, unaelekea jamii. Haikumaanisha kwamba hizi Waislamu peke yake, asiokuwa Muislamu afie mbali. Mambo ya dini hayaendi kwa tabakati. Hizi zimetengenezwa kwa tiketi ya dini yetu, kwa sababu kwenye dini ndio tumefuma baadhi ya mimea, unavyoona kama sanamaki, unavyoona kama tangawizi, unavyoona kama vitu kama asali mfano wake, habasoda. Hii habasoda sisi wabongo tutaijulia wapi? Kuna habasoda huku kwetu? Hakuna. Lakini tulivyoziona kwenye hadithi, tumefanya tafiti, tumeona Mtume akitaja vitu kama hivi. Hata tende, sisi tumesoma sana masala ya tende, tupo nyumbani huko, hatujai kuiona. Sisi tunasema tende tu. Siku ya mwanzo chuoni kwetu tunaletewa tende, tulipanga mistari, kila mmoja atakaangalie ikoje hiyo tende, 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 tende. Kaona vitu tukasema kumbe tende nyama bwana, tukajua nyama imepikwa. Nikajua nyama, lakini nyama yake ina sukari. Ambia ile si nyama, ni tunda. Si twajua nyama imepikwa imetiwa sukari. Najua hivi kumbe ndo tende Mtume. Sasa kapika nani yake? Kwani hizi ni tunda? Maana tuletewa zile tende zilizobanana zile. Ambia si nyama hii. Ambia hewala. Lakini tushajua tende ziko, tumeshasoma ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo pia hivi ndio maana tukisema tumevivumbua kwa mnasaba wa dini yetu, wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Hatuwezi kujinasibu sisi ni madaktari, la. Sisi tutajinasibu sisi ni maustadhi. Sisi ni walimu wa dini ya Kiislamu, sawa eh? Isipokuwa dini yetu ina mikono mingi. Miongoni mwa mikono dini yetu imetuhusia tiba. Mtume asema tadau au tadau ibadallah, sawa eh? Tibianeni. Kwa hiyo Uislamu umeruhusu. Kwa hiyo hapa tunahubiri, lakini mbali ya mahubiri yetu, mahubiri yetu lazima yawafae wasiokuwa Waislamu. Hatukihusiana tabia nzuri, tuache ulevi, asiokuwa Muislamu akisikiliza haimfai, yanamfaa, yanamfaa. Kwa hiyo hizi si yoyote yule aje inshallah. Maana kuna watu wanaulizaga, shekhe, na sisi tusokuwa Waislamu tunaruhusiwa kupata hizo dawa au za Waislamu tu? Mbona sisi Waislamu dawa za wasiokuwa Waislamu tunatumia bwana? Hizi nguo zetu, unaona hizi nguo, kanzu hii nyeupe waweza kukwambia imetengenezwa China hii na wasiokuwa Waislamu. Sawa eh? Kwa hiyo karibuni sana, tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, Shimeni alaikum. Njoni pia mtunge mkono, mnunue bidhaa zetu hizi inshallah, mtuombe dua. Ziko salama salimini inshallah, ziko salama salimini. Na nisiseme mengi, niseme na kutakieni Ijumaa karimu, maana leo ni siku ya Ijumaa. Wa ila huna yakfi, wassalamu alaikum walafu minkum wa minkunna.